Afisa habari Ally Kamwe alipotoa ile tamko lake la kusema kwamba yeye anajiuzuru kwenye nafasi ile ya afisa habari wa Yanga.
Mi baada ya kuipokea ile nikasema, what is now the problem at the to ask at the moyo ndivi hii inakuwaje hii? Nikasema lakini nikaja nikaanza kurudisha sasa matukio ya nyuma. Kuna yani kitu kadogo tu watu wanakakuza. Tulianza sijui kwa Aucho, sijui arudi watu wakalikuza. Sijui Aziz Ki, sijui nini watu wakakuza. Kaja sijui Magoma sijui akakuza. Nimetoka kwa Magoma sijui nimekuja kwa nikasema hapa kuna kanini hapa. Lakini mimi kilichonijia sa kichwani baada ya kucalculation mambo yangu pale, nikapiga simu. Kaona haipokelewi. Sasa pale ndo pressure kazidi, nikampigia afisa habari. Piga. Kaona mbona simu haipokelewi vipi? Nikasema sasa hapa nimpigie kiongozi wangu wa Yanga TV, Mr. Watan Abdulaziz, kampigie. Hajapokea. Basi wale si ndio wako Bennett muda wote. Nikaona kimya. Nikasema astaghfirullah, what is now problem? Sasa hapo kama hebu ngoja nije niende klabuni tu nini nikaone. Baadaye kuona ile taarifa kwamba kuna mkutano, ndio nikasema hebu ngoja nikasikilize. Ila nilikuwa imesha, yani ilinitoa kwenye reli kidogo, kwa sababu ukiangalia Ally Kamwe jinsi alivyokuja hapo, alivyokaa, alivyoimudu hii nafasi. Yani mpaka sisi wenyewe tunasema wa kiongozi huyu hapa. Kwa hiyo Yanga mimi na imani haijawahi kukosea. Kwa viongozi tulionao, rais mpaka na management yake yote hawajawahi kukosea. Akisema huyu kaa hapa kigelegele, wewe nafasi yako ni kupiga kigelegele tu, ujue jicho lake limeona kweli. Wewe afisa, wewe Ally Kamwe, wewe ni afisa habari wa klabu unafaa, na kweli hakosei. Kwa hiyo ndio maana nikasema tujipe muda kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja tusikilizie tena itakuwaje. Umeona? Lakini mambo ni mwemwele mwemwele, mambo is good, mambo yanaenda. Na wale wa pembeni pembeni waliokuwa wa kina Sanda FC walikuwa wao, yani kina Sanda FC sasa hivi timu yao yenyewe imeshapoteza mvuto. Kwa hiyo wanachotutafutia sisi engo wanaoitafuta kwa Yanga Afrika ni wapi ili waweze kupa kuanzia. Wakiona tuka kitu wanataka wakashikie didie, lakini tunawaambiaje? Hakuna mwaka wa mafanikio makubwa kama mwaka huu. Ukiona tu vitu tu jambo jambo tunakuja tunaondoka tu jambo jambo, huo ni mwaka wa mafanikio. Huu ni mwaka wa kuleta klabu bingwa Tanzania, na Yanga ndio inaenda kulileta hili kombe. Na ndio maana hata ukiziangalia hizi jezi zenyewe zimekaa kiubingwa bingwa. Yaani hata mchezaji mwenyewe akivaa jezi akiingia pale uwanjani, yani anacheza, yani anaweza kaona kwamba mbona kama sijafikia zile 90% au 100, nafsi yake inakuwa na msuta muda wote. Kwa hiyo nafsi inapomsuta ndio na sisi tunazidi kufanya vizuri. Niwaambie tu wana Yanga wenzangu, tutulieni, zitakuja propaganda nyingi zaidi ya hii, ila tujiandae, tukae tayari kwa ajili ya kupambana na hizo propaganda. Ukiwa bingwa wa misimu mfululizo, unabeba uga vikombe wewe tu, unabeba vikombe wewe tu, makombe sijui mpaka kombe la bia watu wakapita nalo la safari. Umekwenda kwa nchi za nje kwa watu kwa South Africa, Toyota let's go, unakwala makombe, tumekwala kibao. Kwa hiyo lazima, yani jinsi unavyokuwa uzidi kufanikiwa ndo maadui wanaongezeka, wale wenye roho mbaya. Unaona? Ukiwa hujafanikiwa maadui wapo, ila sio wa roho mbaya. Ila unapofanikiwa zaidi ndio unazidi kupata maadui wenye roho mbaya. Ndio kina Sanda FC wenyewe sasa wamekalia umbea umbea tu. Angalia leo Yanga kaibuka na nini? Yanga kafanyaje? Lakini sisi tunawaambiaje? Tumesimama kidete, tuko imara tena zaidi ya jana. Makombe tunaendelea kuyabeba na Young Africans we are the champion, na King amerudi. King, the king is return. The king of kazi wanayo. Kwa nikwambie hapa Haji Manara, hapa Ally Kamwe, hapa Privadinho, hapa Oya. Yaani kila engo naikuta imesimama. Kwa hiyo tuwaambie madunduka, kaeni mjenge timu yenu na masuala yenu eti Yanga kwa kuwa tunaiombea timu yetu ifanye vizuri na nyinyi mnaiombea timu yenu ifanye vizuri. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo, unaombea wewe unaona kabisa pale. Hebu angalia Yanga Africa Aziz Ki. Hata ukipiga maombi unaona moja kwa moja. Ukija Pacome Zouzoua unamuombea yaliyomo yamo mguuni, unakuta yamo, maombi yanaenda moja kwa moja. Na Djigui Diarra unamuombea kipa wako afya njema na nini afanye vizuri.
Ukija kwenye ukirudi kwenye historia yake mambo imo. Haya, unakuja hapa kwa Baka, ukimwombea kweli, je, ninayemwombea kweli mguuni kipo? Unakuta kweli ni vema, maombi yako yanapokelewa tu. Kwa hiyo sisi watuvumilie tu mpaka 2047 Yanga bado ni bingwa na tutaendelea kubeba ubingwa. Mmetaka ndivyo, mjataka ndivyo. Sisi ndio Yanga Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Anunila anune, ukinuna uwe na sababu. Bingwa hanunii. Can't believe you eyes, I'm telling you sure from my heart. Yanga is the champion. 20 ngapi? 24, 25, 20 25.
27.
Yeah.
Okay, nataka niweke sawa hii. Watu walikuwa wanaiangalia mechi ya tarehe 8.
Yeah.
Achana na hii ambayo mnaenda kucheza tarehe 4 siku ya Yanga Day, lakini mnaenda kukutana nao hawa ndugu yangu.
Wanatuamuru nini?
Ngoja tuende taratibu. Mnaenda kukutana na Simba siku ya tarehe 8. Watu unajua wameweka comment hapo, wamewapiga goli 4. Na hisi siku ya Simba na Yanga kuna nini kitatokea hapo?
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy na raha ziendelee. Sisi hao. Nakwambiaje? Hiyo tarehe 4. Kwanza wewe mwenyewe mwandishi wa habari nikikuangalia sura yako na unavyoniuliza hilo swali, yani kabisa, yani sura yako inaonyesha kabisa kilicho moyoni. Yani tayari umeshaipa Yanga vema. Ila kamdomo sasa kanajaribu kupingana, kukinzana na uso, kanajaribu kukinzana na sura. Sura yako kaka inaonyesha kabisa, yani unaona kabisa huyu mtani huyu kwa mtani wake hatoboi. Sanda FC kwa Yanga hatoboi. Kama hatoboi sasa, ila kwa kuwa unalinda kanafasi kako hapo sasa unaona tu sasa tarehe 4
Tarehe 8, tarehe 8.
okay, tarehe 8 matokeo ni nani? Matokeo ni moja tu. Tarehe 8 mpira una matokeo moja. Tarehe 8 mpira una matokeo moja. Na tokeo lenyewe ni kushinda. Nani? Yanga Africans dhidi ya Sanda FC, Matuntufi FC, Makolo FC, wana majina kama yote. Na tunawaambia wajiandae kisaikolojia. Hii Yanga yetu walikuwa mpaka kuna muda walikuwa wanaifananisha eti oh, Gamondi anaenda kukutana na Nabi sasa sijui nini. Jibu wameshalipata. Wamejifungia ndani wanalia, ila sasa tarehe 8 wametaka hawajataka goli 7 ndio cha kwanza. Yani cha kwanza labda zitokee za ziada tena, ila goli 7. Goli 7. Kaizer Chiefs yule pale kaboresha kikosi chake, kaongezea, kasajili wachezaji wapya ili aweze kuendana na kasi ya klabu ya mashindano ya ndani na ya nje. Lakini anakutana na Yanga Afrika anakula chuma 4 tena kwa Roho Mtakatifu ya huruma, anapunguziwa idadi ili mradi tu asije akafanana na fulani huku. Kwa kuwa Yanga tumejaliwa roho nzuri, tukaamua kwanza tulipe deni, tuwalipie wenzetu, na wao wasituchukie sisi, wapunguze kutusonya sonya, sisi tunawapenda sana. Na huyu sasa sisi tuwaonyeshe upendo huu, yani tufanyeje ili wajue Sanda FC sisi tunawapenda? Nikuulize wewe, tufanyeje sasa? Wamepigwa goli 4 tumeenda kuwalipia deni. Haya. Sasa wewe haya tufanye nini? Haya, hebu nishauri wetu. Haya tufanyeje ili waone sisi tunawapenda?
Wape ushauri wa jezi.
Tuwape ushauri wa jezi.
Wa jezi.
Sasa kwenye jezi tena ndio walishashindwa. Mimi jezi hii huwezi amini. Yaani huu ni ukweli kutoka ndani ya moyo nakwambia, I'm telling you. Nimetoka jana Dodoma, nimeingia hapa alfajiri. Nimeshuka pale, nimeshuka nyumbani kwangu. Nikaja hapa Ubungo asubuhi hapo South Africa tena toba ulimi hapo Ubungo Riverside. Baba sasa yani sijui kuvaa hii jezi. Kila nikienda kwa boda boda pale klabuni shingapi kutoka hapa mpaka pale klabuni Jangwani makao makuu ya Yanga. Wa kwanza kaniambia 15,000. Hivi kutoka Ubungo mpaka hapa kweli 15,000 kaka? Sasa mimi nikajiuliza nini? Nasogea mbele labda nipunguze punguze labda gharama itapungua, natembea kwa miguu. Nikasogea sogea hapo Urafiki. Nauliza jamaa ananiambia 10,000. 10,000 hapa kutoka. Baba, huwezi amini nimekuja kusogea mpaka hapa nani hapa Manzese hii. Ndio nimepanda pale shilingi 6,000. Kutoka Manzese mpaka hapa 6,000.
Unahisi shida nini?
Jezi. Hii jezi mtu ukivaa tu yeye basi aina anakupigia viwango vikubwa vikubwa yani. Kwa hiyo kama unataka, hata kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, mwana Yanga, Usipange kukosa jezi ya Yanga, na hela haijawahi kumtosha mtu, haijawahi kumtosheleza mtu. Vaa jezi ya Yanga, mambo yako yote ni hivi. Mimi mwenyewe si unaona sasa hivi.
Unang'aa. Tumalize kigelegele la mwisho kuhusiana na tarehe 4.
Tarehe 4 hatuna msalie mtume. Kama ni roho mbaya sisi tutakuwa sio wa kwanza. Tunaomba mtuvumilie watani zetu mje, na naomba mje na mjazane maneno hayo mnapokuwa mnajazana. Tunakwenda. Wewe. Endeleeni kujazana maneno hayo. Tukutane pale tuonyeshane. Kwanza sio kuonyeshana, sisi tunaenda kuwafundisha tu goli 9 zinapatikanaje. Nina Dube hapa. Dube. Nina Aziz Ki hapa, nina Pacome, sijui nina
Chama.
Imeisha hiyo.
Bongo Trendy TV.